Dadake Diamond Platnumz ambaye ni Esma Platnumz, wifi yake Tanasha Donna Oketch ameweza kufanyiwa interview na Wasafi Media na ameulizwa maswali mengi sana kuhusiana na hili sakata ambalo kwa sasa hivi linaonekana kutrend kwenye mitandao ya kijamii kwamba Tanasha Donna Oketch pamoja na Diamond Platnumz ndo hivyo jini mkatakamba kashafanya yake. Sasa ameulizwa maswali kadhaa ambalo la kwanza ni hili hapa. Ameulizwa kwamba vipi bwana, tunasikia sasa hivi bwana katika familia yenu Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna Oketch, yani mtu na mke wake hazihivi, kaka yako na wifi yako hazihivi, nini ambacho kiko nyuma pazia? Lakini pia akaweza kuulizwa kwamba tunasikia hata wewe Esma Platnumz bwana umelamba broko, at the same time Tanasha Donna Oketch kakuunfollow kwenye ukurasa wake wa Instagram. Je, vipi bwana, kuna kitu gani ambacho kinaendelea kwenye familia yenu? Kitu ambacho ameanza kukijibu Esma Platnumz ni kwamba mwenyewe juzi alikuwa amekaa nyumbani ametulia, amerelax, au sio? Ya yuko anakula kimbunga, anakula upepo nini fresh, anashangaa Tanasha Donna Oketch bwana akamwunfollow kwenye ukurasa wake wa Instagram with no reason, anasema pasipo sababu. Anajiuliza, akaanza kujiuliza nini sababu, nimemfanya nini Tanasha, wifi yangu amekuwaje, nini ambacho kimempata? Anashangaa, au sio? Maana yake ni kwamba Tanasha Donna Oketch alimsurprise mpaka wifi yake kumwunfollow kwenye ukurasa wake wa Instagram. Vile vile akaendelea kwa kusema kwamba jana amekaa pia nyumbani ame relax nini, anakula upepo kimbunga, anashangaa bloko kubwa kutoka kwa Tanasha Donna Oketch inakuja bwana. He? Tanasha Donna Oketch kaona kumwunfollow Esma Platnumz haitoshi, yani kumwunfollow wifi yake haitoshi, akamlamba broko. Tanasha akaulizwa bwana, kuna nini? Kuna tatizo wewe na Tanasha? Esma Platnumz akasema kwamba mimi sina tatizo naye, mimi binafsi sina tatizo naye. Akaulizwa sasa ni nini ambacho kimemfanya Tanasha Donna Oketch akakuunfollow akakuramba broko, nini ambalo kuna tatizo gani ambalo liko nyuma pazia? Esma Platnumz akakosa majibu. Lakini akaendelea kwa kusema kwamba Esma Platnumz bwana, Tanasha Donna Oketch huruka za wanaume atambue kwamba huruka za wanaume ni zile zile, wanaume ni wale wale. Anaachana na huyu ataenda kwa yule, atachana naye, ataenda kwa yule, atachana naye, mwisho wa siku ataitwa malaya. Unaona jibu la Esma Platnumz eh? Anasema kwamba huruka za wanaume ni zile zile, huruka za wanaume ni zile zile. Utaachana na huyu utaenda kwa huyu, utaachana na huyu utaenda kwa huyu, mwisho wa siku utaitwa malaya. Maanake ni kwamba anamtetea kaka yake kwamba huruka za wanaume ziko zile zile, huruka za kaka yake ndo zile zile kwa wanaume wote, au sio? Kwa hiyo Tanasha Donna Oketch ataachana naye Diamond Platnumz, ataenda kwa mtu mwingine pia, kule kule atakuta vitu ni vile vile, ataachana naye tena, ataenda tena kwa mwanaume mwingine, mwisho siku watamuita malaya. Yale yalikuwa ni majibu ya Esma Platnumz, au sio? Sasa nimeweza kupita kwenye moja kati ya peji kubwa ya udaku nikakuta ameposti bwana hiyo habari, hiyo interview ambayo Esma Platnumz bwana akaweza kuifanya na Wasafi Media. Sasa hapa mwenye hii ukurasa wa Instagram akaambatanisha na ujumbe ambao unasema kwamba unashangaa nini sasa, kwa sababu Esma Platnumz alisema hata mwenyewe anashangaa, yani hata mimi nashangaa, sijui kwa nini Tanasha Donna nini ambacho kimemkuta. Sasa mwenyewe page anasema kwamba unashangaa nini na unajua kabisa michepuko yote ya kakako, lazima upigwe block. Mkae na kaka yenu muongee naye atulie na mwanamke, ukimwi upo, au sio? Maanake huyu hapa amemshauri kwamba unashangaa nini sasa, unajua michepuko yote ya kakako, lazima upigwe broko. Hebu mkae na kaka yenu muongee naye atulie na mwanamke mmoja, kumbukeni ukimwi upo, au sio? Wanasema sivyo, ukimwi ulivyotulia utazani haupo, yani watu wako biza na corona, lakini ukimwi design kama wamepotezea, yani ukimwi umetulia tuli tuli kabisa, yani kama haupo. Sasa huyu hapa anasema kwamba mkae na kaka yenu muongee naye atulie, mwanamke mmoja, la sivyo ukimwi upo, kumbukeni. Kuna huyu hapa mwingine anasema kwamba huyu ndo anafaa kupata kisasi cha kaka yake, anafaa sana, au sio? Kwamba huyu hapa eti Esma Platnumz bwana ndo anafaa kupata kisasi cha Diamond Platnumz. Kuna mwingine akasema kwamba lakini kweli wanaume ni wale wale, ataachana na huyu ataenda kwa mwingine, mwisho wa siku anaweza akaenda kwa wingi sana, au sio? Ya, huyu hapa anasema kwamba wanaume ni wale wale, ataachana na huyu ataenda kwa huyu, mwisho wa siku ataenda kwa wanaume wengi sana. Kuna mwingine anasema kwamba hii ndio bongonyoso bwana, alikuja vichuchu cons, sasa hivi anaondoka vichuchu ndala.
Anasema Tanasha Donna Oketch bwana alikuja vichuchu kama konzi, vichuchu msumari, lakini kwa sasa hivi anarudi chuchu zake zimelala, chuchu zake ndala. So unajua kwamba Tanasha Donna Oketch alikuja bila mtoto, lakini sasa hivi amerudi na mtoto. Na Esma Platnumz ameweza kuthibitisha kwamba yeye bwana Tanasha Donna Oketch alimlamba Brock, akamlamba Nifol. Sasa hivi amebaki kama yeye bwana. Kuna mwingine akasema kwamba anasemaje, ila ukimwi umetulia kama upo vile, nyie papalikeni tu na korona yenu. Unaona? Unaona, anasema kwamba ukimwi umetulia yani kama vile haupo, nyie papalikeni tu na korona yenu. Kuna mwingine akasema kwamba hizi mambo unazozifanya Mungu hapendi, na ndio maana na wewe mume wako anakutoa jasho, au sio? Maana yake huyo anasema kwamba Esma Platnumz bwana, vitu ambavyo anavifanya hata Mungu hapendi, na ndio maana hata yeye mume wake anamtoa jasho, au sio? Unajua Esma Platnumz ni moja kati ya wadada ambao wanapakaziwa sana kesi kwamba yeye bwana ndo anayemuunganishia Diamond, yeye ndo anafanya fanyaji na nini, yani vitu vingi sana ambavyo Esma Platnumz bwana waga anapewa lawama, au sio? Sasa huyu hapa anasema kwamba hizi mambo unazozifanya Mungu apendi, na ndio maana hata wewe mume wako anakutoa jasho. Kuna mwingine akasema kwamba huyu mnafiki ndio maana hata ndoa yake imemshinda pia, hii familia itakuja kulia kwa uchungu siku moja. Kuna mwingine akasema kwamba kashapata anachokitaka huyo, alijua mapema hayo. Unaona kwamba anasema alishakipata ambacho anakipata, kwamba alishakipata alichokuwa anakitaka huyo, so alijua hayo mapema mno, aende tu kwa mzungu mwenzie aje mvaa vijoro msutane wifi na Lokole, sijui anamaanisha nini. Okay, lakini anasema kwamba Tanasha Donna Oketch ameshakipata ambacho alikitaka na aliyajua hayo yote mapema. So huyu hapa anamwambia kwamba aende tu kwa mzungu mwenzie, amuache wifi yake pamoja na Juma Lokole wasutane Instagram. Kuna mwingine huyu hapa anasema kwamba we Esma, we muogope Mungu bwana, yani Tanasha Donna kawa punguani hadi akuunfollow na kukubloko bila sababu. Unaona eh? Anasema Esma Platnumz muogope Mungu. Esma Platnumz muogope Mungu. Yaani Tanasha Donna Oketch kawa punguani hadi akuunfollow na kukubloko pasipo sababu. Hebu kuwa na stanini sijui nini. We mtoto wa kike haifai kwamba we mtoto wa kike waijua kalma wewe, au sio? Ya manake huyu hapa anasema kwamba huyu Esma Platnumz bwana muogope Mungu, au sio? Tanasha Donna Oketch sio punguani kukuunfollow na kukubloko pasipo sababu. Kuna mwingine akasema kwamba lakini Esma, Mungu anakuona dada yetu. Kuna mwingine akasema kwamba yani Yuda huyu anatesa sana wasichana wa watu bure, yani domo arete show Kenya tutampiga na mawe. Kuna mwingine akasema kwamba mbona umesahau kuwa wanawake ni wale wale, kaa utulie wewe. Unaona kwamba mbona umesahau kwamba wanawake ni wale wale, hebu kaa utulie wewe. Kuna mwingine huyu hapa anasema kwamba anasemaje huyo, hajapata, ipo siku watamloga aisee, sio kwa matukio hayo. Unaona kwamba hajampata mtu ambaye ipo siku atakuja mloge, au sio? Ya maanake wanawake wengine kweli wachawi kweli kweli. Bwana, comment ni nyingi sana ambazo watu wameonekana kuzidondosha hapa, na mimi nimepita nazo hizo chache nije nikusanue katika channel yetu pendwa 2gether Online. Cha msingi usisahau kusubscribe kama wewe ni mgeni katika channel yetu na kudropisha comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.